Shambulia kwa Ali Salim, anapatia kaka Ayubu Mlinda mlango wa kimataifa wa Siniasi Simba kurejea kwake mara anarejea.
Tayari tunakwenda michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu ni Zimbe Junior Mohamed Hussein
Wewe vipi? Eh? Mbona sasa hujampigia yule?
Hujaingia namba moja nipo. Tutampigia kule.
Mimi nimeshaanza kushuti.
General, you take a salute, salute, we meet salute.
Tunaangalia maendeleo ya timu yetu.
Progress chanya ya timu yetu. Ukiangalia miaka miwili nyuma, timu yetu haikuwa hii. Ukiangalia hivi sasa unaona kuna vitu vingi vizuri ambavyo timu yetu imeendelea. Kwanza katika mechi ya Dar es Salaam kuweza kupata bao mbili mbele ya Al Ahly si jambo dogo hata kidogo. Lakini vile vile katika mechi ya marudiano kuweza kupata bao katika mji wa Cairo, katika uwanja wa Cairo, nalo si jambo dogo hata kidogo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu yetu inapiga hatua kubwa kwenda mbele. Lakini sio tu kupata bao la kuchomoa, ni kutangulia. Yaani Simba tuliwatangulia Al Ahly. Na lazima tuweke heshima yake ya kwamba hii ndio timu bora barani Afrika. Hii ndio timu kinara barani Afrika. Ndio timu ambayo inachukua mataji kila siku barani Afrika. Kwa Simba, kwa hiki ambacho tumekifanya, tumefanya kazi kubwa sana, na wanasimba wanayo haki ya kujivunia timu yao. Inauma ya kwamba tumeshindwa kumtoa Al Ahly, lakini unapokuja kwenye maendeleo, yani ingekuwa hii ndio mechi ya mwisho duniani, basi tungeweza kujilaumu, lakini as long as bado kuna safari nyingine huko mbele, maana yake ni kwamba wanasimba tunao sababu ya kujivunia ya kuona kwamba safari ya mafanikio ya Simba hayako mbali. Kama tunaweza kupata goli mbili mbele ya Al Ahly, kama tunaweza kutoa sare nyumbani kwao, basi maana yake ni kwamba Simba anayo nafasi nzuri ya kuja kufanya vizuri hapo mbeleni, na wala haiko mbali, ni kesho kutwa tu Simba atakuja kuitawala hii Afrika. Tulitaka kuishtua Afrika kwa kumtoa Al Ahly, lakini tumeishtua Afrika kwa mpira mkubwa ambao tumecheza pale Cairo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba hakuna mtu anapaswa kukaa kinyonge wala kusikitika. Tumefanya kazi kubwa, naweza nikasema ni kwamba ni bahati tu ndiyo ambayo imeipeleka Al Ahly nusu finali, lakini sio kiwango na wala sio ubora. Tumelingana ubora kwenye mechi zote. 2-2 Dar es Salaam, maana yake ni kwamba wao na sisi tulikuwa sawa. 1-1 Cairo, maana yake ni kwamba wao na sisi tulikuwa sawa. Kwa hiyo safari hii Al Ahly wametutoa si kwa sababu ya ubora, ni riziki tu anagawa Mwenyezi Mungu.
Ahmed, tunaweza kusema kwamba tayari Simba Sports imetangaza vita na klabu zote kubwa barani Afrika. Sababu umetuambia kwamba mmepata matokeo mawili ya 2-2 na kule 1-1, na ukazungumza kwamba kama vile mna uwezo mkubwa wa kufanya makubwa barani Afrika.
Afrika hii tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote ile na tukapata matokeo yoyote yale. Wakati tunatolewa hatua ya robo finali na Wydad kwa mikwaju ya penati, wengi waliamini pengine ni tumebahatisha tu ndondokela. Lakini kile ambacho kimetokea jana Cairo, watu wameamini kwamba hii ni timu yenye project ambayo inaendelea siku moja hadi siku nyingine. Manake ni kwamba kwa sasa Afrika hii hakuna mtu yoyote ambaye anatamani kukutana na Simba. Kama Al Ahly ambaye ndo mbabe wa Afrika tumeweza kumfanya vile, nani mwingine anaweza akatusumbua Afrika hii? Kama Wydad ambaye ndo namba 2 kwa ubora Afrika alitutoa kwa mikwaju ya penati, nani mwingine anaweza akatusumbua Afrika hii? Kwa hiyo kwa Afrika hii Simba Sports Club ni moja kati ya timu tishio kuanzia sasa.
Na Ahmed, baada ya pengine utuambie kuna changamoto zote ambazo mlikutana nazo kule, kwa sababu watu wengi wanaamini timu kutoka kanda za kaskazini wana hizo mambo.
Yaani kweli wana hizo mambo, lakini hawawezi kumfanyia Simba Sports Club kwa sababu na sisi pia ni wakubwa. Hizo figisu huwa wakubwa wanawafanyia watoto. Yaani samaki mkubwa huwa anamla samaki mdogo. Mnapoenda kucheza majiant kwa majiant, kila mmoja anakaa kwa heshima yake. Kwa hiyo tumekwenda Misri, hakukuwa na shida yoyote, hakuna Mwarabu yoyote aliyeleta fyokofyoko, tulikuwa salama, na sisi kama Simba tulichukua tahadhari zote za kiulinzi na usalama, na tumekaa pale mpaka tunakwenda uwanjani, hakukuwa na shida yoyote wala hakukuwa na fujo yoyote, na tumecheza mchezo wetu tukiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hakukuwa na changamoto yoyote ya nje ya uwanja.
Kampeni ilikuwa ni kuwaondosha mashindanoni Ahly, si kupata matokeo, kwa sababu mmewahi kufanya hivyo, lakini imeshindikana kuwaondoa mashindanoni Al Ahly. Mnajilaumu kwa hilo?
Hatujilaumu, tunajifunza. Huwezi kujilaumu kwa kushindwa kumtoa Al Ahly, huko utakuwa ni kukufuru Mungu. Unachofanywa ni kujifunza wapi uweze kurekebisha zaidi. Yako maeneo mawili ambayo tunapaswa kuyarekebisha. Kwa mfano, katika mechi ya Dar es Salaam, baada ya kupata bao la pili ikawa 2-1, kama tungeongeza ugumu pale mechi ikaisha 2-1, maana yake ni kwamba Cairo hata ingekuwa 1-1, Simba angekuwa anasonga mbele.
Lakini vile vile katika mechi ya Cairo baada ya kupata bao moja tungeweza kuongeza ugumu kwenye kulinda, maana yake ni kwamba ingeisha 1-0, Simba angeenda hatua inayofuata. Kwa hiyo lipo la kujifunza hasa kwenye kuhimili pressure baada ya kupata bao. Ukiangalia tumetolewa kwa aina ya kufanana. Hapa Dar es Salaam tulifunga bao kabla hatujakaa sawa sawa, bao likarudi. Hivyo hivyo Cairo tumefunga bao kabla hatujakaa sawa sawa, bao likarudi. Kwa hiyo kama tukiweza kuhimili hii pressure ya kupata bao na kulilinda, basi Simba anakwenda hatua inayofuata.
Bila shaka somo hili linaelekezwa kwenye Champions League.
Ya bila shaka, na binadamu mwerevu ni yule ambaye anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo tumejifunza hilo, tunakwenda huko mbele.
Utani